Wafanyibiashara wa maziwa kaunti ya Tana River wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti kukamilisha mradi wa kituo cha kuhifadhi maziwa eneo la Bangale, gatuzi dogo la Bangale. Akiongoza ukaguzi wa mradi huo huko Bangale Jumapili, gavana wa Tana River Dhadho Godhana amesema kuwa mradi huo utainua wafugaji maeneo hayo kiuchumi, kwani sasa wataweza kuhifadhi maziwa na kuuza kwa bei nzuri pasi na kuogopa kuharibika kwake haraka. Mtambo huo unaweza kuhifadhi maziwa kwa kiwango cha lita 650.
Na tumesema kule Boka ya kwamba mradi mkubwa uko hapa. So tumekuja hapa kwa mradi kuangalia tena, kuhakikisha kwamba mradi umekamilika ili sasa tuweze kuanza rasmi. Hapa umeona tuko na tank kubwa hapa ya maji ambayo inaweza beba 50,000 liters of water for 3 months. Na hapa ndani umeona pia zile mitambo ziko hapa including ile milk kiosk, where ukilipa na M-Pesa na unataka kunywa maziwa unaweza weka tu na unakunywa maziwa pate. But importantly ni kwamba hapa tuko na ile container mahali sasa maziwa inakuwa cooled to 6 degrees, 4 degrees, ambayo sasa hiyo ndio kiwango kile kinachohitajika kwa maziwa sasa kuwa stored na kuwa packaged na kuuzwa, na hiyo iko na capacity ya 650 liters. Na pale kando tuko na ile desalination place where maji hata yakiwa maji chumvi yanakuwa yanasafishwa pale, alafu sasa yanatumika kwa hii kazi. Kwa hiyo hapa ndio mahali ambapo maziwa mengi yatakuwa yanakusanywa yakija, yale ya kutoka Bangale yatakuwa yanakusanywa sasa yakija hapa. Then from here kuna mafundisho baadaye, watu watafundishwa na pia ya kuweza kushughulikia hapa na kuuza sasa kwa KCC, kwa hawa wanaitwa Brookside, yani wale wanunuzi kubwa kubwa ambao watakuwa wanatumia sasa malori yale makubwa makubwa wakichomoa maziwa kutoka hapa sasa wakienda kufanyia kazi mahali pengine. Lakini hapa pia kutakuwa na zile mipango ya value addition programs ambapo pia tutakuwa tunatengeneza sasa bidhaa sisi wenyewe. Mbali na kusafirisha maziwa, tutakuwa pia na ile kutengeneza bidhaa sisi wenyewe locally kama yogurt, ice cream. So baadaye kutakuwa hapa ice cream vanilla inatoka hapa strawberry, different products zitakuwa zinatengenezwa in Bangale, in Tana River, ndio zisafirishwe mahali pengine. We expect that an approximate population between 10 to 15,000 people will benefit from all these investments ambazo tumefanya hapa.
Aidha, Gavana Godhana amesema mradi sawia na huo upo katika sehemu za Boka, Bura, Garsen na Tarasaa, yote kwa minajili ya kuongeza hadhi ya biashara ya maziwa, huku sasa akiwasukumia wafugaji majukumu ya kuzalisha kwa wingi.
Our appeal ni kwa nyinyi wananchi sasa. Serikali ishafanya kazi, imekamilisha mradi. Sasa ninyi wananchi mchukue fursa hii sasa muzalishe zaidi. Tushafanya pale Hola the inaitwa the agri inputs trade fair. Tukaleta pale kila aina ya madawa ya nini na kila kitu ya mfugo ya mimea yote tumefanya pale juzi, kwa sababu ya kuwaonyesha nyinyi mbinu za kisasa za kufanya hivi. Kuna programs nyingi tunafanya. Wakati tunafanya hii kule Garsen tushaanza ile inaitwa the Green Hat Project. The Green Hat Project ni kwa sababu ya kueffect au kuanzisha kiwanda sasa kikubwa ili tunazoita the Green Economic Zone, ambapo sasa processing na value addition programs za hizi zote kuunganisha, iwe samaki, iwe bidhaa za maziwa ya mifugo, ya mimea yote. Sasa pale ndio itakuwa the industrial park, but inaitwa the Green Economic Zone because tunatumia green technologies. It's about green technologies, but basically is the industrial zone, the big industrial zone. Pia Kesi is another one. Inaitwa the The Special Economic Zone, the SEZ. Then we have another SEZ in Asa. So SEZ, SEZ, and then pale tuko na the Green Economic Zone. Hizo sasa ndio zitafungua barabara ya vijana kuandikwa kazi.
Dennis Maithia, Kurunzi ya Tana TV.